Uliko mbinguni, umenijalia kuwa mwanao, ukanipa kuzijua siri zako, ukajifunua kwangu mara zingi, na Yesu ukanipa watu niwaeleze, niwafunze kukujua. Yesu, nanyenyekea tena, ninahitaji neema, ninahitaji kibali, nahitaji utamu wa maneno, nahitaji masikio ya watu, ninahitaji kibali. Yesu, mtaani hapa kuna watu wanaumwa, kuna watu ni wagonjwa, uliniahidi uzima kwao. Baba, hata kama wajaingia hapa kwenye majumba mahali waliporala wanyanyuke, kwenye majumba walikolala wanyanyuke. Kuta za majumba zilizozunguka naziagiza kuta zao, naagiza kuta zao wapate uponyaji. Baba, kuna wengine wana mapepo, wengine wanapagawa na majini, kuta wanakoishi, viti wanavyokalia. Kama kuna mtu amefungwa na mapepo mahala aliko, Bwana, ninaagiza moto wa Roho Mtakatifu uende kwenye nyumba zilizotuzunguka, uende kwenye majumba yao. Hey, kwa jina la Yesu ninatuma neno la Bwana, nalituma neno la Bwana kwenye majumba yetuzunguka, ndani ya mtaa wa CCM, ndani ya mtaa huu mahala tulikozungukwa. Yesu, kesho nitapata shuhuda ya kwamba wako waliokuwa wanaumwa na Yesu umewainua. Kama uliruhusu ardhi nisikie, ukaruhusu upepo nisikie, nalituma neno hili ndani ya upepo huu, likazunguke Kiseke, likazunguke mtaa huu, walioko barabarani, watakaokuwa wamelala waisikia sauti ya semina. Baba, ulikuwa ukiketi kwenye mawe halafu watu wanakufuata. Yesu, ninatangaza mwaliko katika ulimwengu wa roho, natangaza mwaliko katika ulimwengu wa roho. Imefika wakati ambao, tazama, sauti yako inataka kusikika, maelekezo yako yanataka kusikika. Ni nani atayasikia kama sio wenye mioyo na wenye mwili? Ninatangaza tena kwa jina la Yesu, wote waliokuwa wanatafuta mafuta, waliokuwa wanatafuta kicheko, waliokuwa wanatafuta furaha, Yesu, naituma kwenye upepo, naituma kwenye anga, naituma kwenye usingizi, walikolala wasikie Mungu anawasemesha. Katika jina la Yesu naita amani iwafunike watu wa mji huu. Baba, naomba amani iwafunike watu wa mji huu, pale ambako ndoa zilikuwa zinagombana, yeyote aliyepoteza mume, aliyepoteza mke, ninatangaza kwa jina la Yesu, rudi mikononi mwa mwenzako, na uagiza moyo wako mahala uliko, uwake moto na ukuume, umtafute na mzungumuze. Kilichokuwa kimepotea kimeingilia ndoa ile, upepo wa nguvu za giza, Yesu auondoe kwa jina la Yesu. Wefu, Yesu auondoe kwa jina la Yesu. Yesu auondoe kwa jina la Yesu. Yesu auondoe kwa jina la Yesu. Ninatangaza amani iwazunguke tena, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen, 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 amen. Pigie Yesu makofi kama unampenda. Na wote mlioko humu ndani na wote mlioko mtandaoni tuliko live, haya ni maombi ambayo yatakoma baada ya muda mfupi, lakini ninachokitaka kwa sasa, kila aliyeko humu ndani anyanyue mikono yake mbele za Bwana. Tutakwenda kumuomba Bwana. Natamani tunyanyue mikono yetu. Kila aliyeko humo ndani, nyanyua mkono wako mbele za Bwana. Sema, Yesu, ninatamani neema, natamani kibali, natamani kukusikia. Fungua mlango uliokuwa umefungwa katika ulimwengu wa roho. Nilipokuwa nashindwa kuvuka, e Roho nisaidie nivuke. Nilipokuwa nashindwa kufanya huduma, e Roho nisaidie niweze kuvuka. Sema, e malaika uliyetumwa kuja hapa Kiseke, simama upande wangu. Sema, lile jeshi la mbinguni litetealo wana wa Mungu nitetee tena katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Pigie Yesu makofi kama unampenda. Gonga makofi tena kwa jina la Yesu. Gonga tena makofi kwa jina la Yesu.
Chapa tena makofi kama unampenda Bwana. Hebu chapa tena makofi. Nyanyua mikono mseme, Bwana Yesu, tunao ndugu zetu wako nyumbani kwetu, wengine ni wagonjwa, wengine hawajiwezi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, magonjwa yao yapone. Sema tena magonjwa yapone. Sema tena magonjwa yapone. Sema tena magonjwa yapone. Umasikini wao waache, madhaifu yao yaondoke, walipochoka Bwana waponye. Sema natuma nguvu ya Roho Mtakatifu iende nyumbani kwangu, iende nyumbani kwetu, iende nyumbani kwetu, iondoe kila mizimu, iondoe kila uchawi uliokuwepo pale nyumbani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema uchawi uliokuwa nyuma yetu uondoke. Sema laana iliyotumwa kwa jina la Yesu iondoke. Sema mikosi, sema mikosi iliyotumwa iondoke kwa jina la Yesu. Kila adui aliyejipanga kupigana na jeshi la Bwana, Yesu aingilie kati, apigane kwa niaba yako. Yeyote aliyechoka, aliyesema hutoweza, nyanyua mikono, sema kila adui aliyebeba silaha zimujie, zimrudie. Sema aliyebeba silaha kupigana na mimi, silaha hizo zirudi zilikotoka. Sema na agiza giza totoro la ulimwengu wa giza limfunike. Sema imenenwa katika Isaya ya kwamba hakuna amani kwa wabaya. Sema hakuna amani kwa wabaya. Sema hakuna amani kwa wabaya katika jina la Yesu. Sema hakuna amani kwa wabaya. Sema walipokuwa wanaelewana wachafuliwe lugha. Sema lugha zao wasielewane, lugha zao wasielewane. Sema lugha zao wasielewane. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, lugha waliokuwa wanaelewana kwenye familia, wanafikiri wakipanga vikao watatumaliza. Kuanzia sasa wasielewane. Sema nalituma lile neno la kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Yesu aliposhuka akachafua lugha zao na mnara ukuendelea. Sema nami nasema vikao vyao, maelewano yao yasiendelee tena. Sema naliweka neno la Bwana katika vikao vyao, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hey Roho, unazijua roho zao, zitawanye vikao vyao dhidi yangu, visiniweze tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, hebu ng'oa, hebu ng'oa kila kisiki cha nguvu za giza, kila agano la nguvu za giza lililofanywa dhidi yangu na utoto wangu na ukoo wangu na uzao wangu na familia yangu na ndoa yangu na mali zangu, isambaratishwe. Sema Yesu, sema Yesu, yale maradhi ya moyo yaliyokuwa ndani yangu, yaliyokuwa ndani ya ndugu, yaliyokuwa ndani ya mama, yaliyokuwa ndani ya baba, yaliyokuwa ndani ya kanisa, toka kwa jina la Yesu. Sema toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Bwana wangu, nyanyua mikono tena mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu, uliachilia mana wakala waliokuwa jangwani. Sema achilia pesa, achilia pesa. Sema yule malaika aletaye mali kwa watu na muita aje kwangu. Sema malaika uletaye mali kwa watu, njoo, njoo. Sema njoo, njoo Maranatha, njoo Maranatha, njoo Maranatha. Sema malaika, mfuate Samsoni Mgerwa, mfuate Samsoni Mgerwa. Sema malaika, mfuate sauti ya shangwe, mfuate sauti ya shangwe. Sema malaika wa nguvu iletayo mali duniani, uliyewabariki mitume, ukabariki manabii, ukabariki wachungaji, nibariki na mimi. Sema najiambatanisha na ile nguvu ya Pentekoste iliyoshuka siku ile, watu wakaeleweka, nami nieleweke mbele za watu. Kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana ukushike, neema ya Mungu ikufunike. Nyanyua mikono kama unanisikia. Nyanyua mikono yako mbele za Bwana. Nyanyua tu mikono yako mbele za Bwana. Nyanyua tena mikono kama unanielewa. Sema Yesu, ninaiapisha anga hili ya kwamba kuanzia leo Haki, amani, afya njema vitakuwa hapa, havitatoka. Uweza, mamlaka, kumiliki, kutawala vitakuwa hapa. Kamwe nyayo zetu zitakapokanyaga hazitatoka bure. Apisha nyayo zako, sema enyayo, enyayo, enyayo za miguu, umeamuliwa. Kila utakapokwenda watakufadhili, kila utakapokanyaga wafanyabiashara watakuja, kila utakapokanyaga watu watakupenda, kila utakapokanyaga watu watanielewa. Sema nyayo, amani ya Bwana iambatane nawe katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uwashike, kila mnachofanya Bwana akisimamie, msije kupungukiwa kwa jina la Yesu. Unaweza uketi kidogo, mshike mkono jirani yako, mwambie Bwana aliyetuita akupe nguvu ya kusafiri. Mwambie tena, Bwana aliyetuita akupe nguvu ya kusafiri. Mwambie tena akupe nguvu ya kusafiri. Kama ulikuwa umechoka safarini, Yesu akupe mianzo mipya. Sema wale mitume walikuwa wamekata tamaa, Bwana wao ametwaliwa, Yesu amewaacha peke yao ndani ya ile nyumba, hawana mtu. Ghafla ukaja upepo na safari ikaanza tena. Mwambie kwa jina la Yesu, Roho akuingie, safari ianze tena. Mwambie kwa jina la Yesu, Roho aingie ndani yako, safari ianze tena. Sema safari ianze tena, maisha yaanze tena, ndoa ianze tena, uchumba uanze tena, huduma ianze tena, kazi ianze tena, baraka ije tena. Bwana wabariki sana wanangu. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Najua Bwana anatufurahia sana. Hatutatoka Miembe Saba tukaja Maranatha tukabaki kama tulivyo. Nyanyua mikono tangaze kwenye anga hili, sema sisi ni wabarikiwa. Sema tena sisi ni wabarikiwa. Sema sisi ni wabarikiwa. Sema sisi ni washindi. Sisi ni washindi. Amani ni juu yetu, baraka ni juu yetu, kibali ni juu yetu, furaha ni juu yetu, neema ni juu yetu. Madam tumeamua kujiambatanisha na Bwana, kilicho cha Bwana ni haki yetu. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Pigie Yesu makofi na vigeregere. Natamani nisikie kelele za shangwe humu ndani. Piga kelele kama unanielewa. Gonga tena kelele kama unanielewa. Sema sisi ni Maranatha, sauti yenye shangwe kwenye mji huu. Kamwe hatutakuja kuwa na maisha yasiyokuwa ya furaha. Tutasonga mbele, tutainuka, tutang'ara. Baraka ya Bwana itakuwa juu yetu. Sema kwa jina la Yesu, sisi ni sauti ya shangwe na shangwe iko ndani yetu. Natamani nisikie tena, sema sisi ni sauti ya shangwe na shangwe iko ndani yetu. Sema sisi ni uzao wenye shangwe na shangwe iko ndani yetu. Natamani nisikie sauti tena. Sisi ni sauti ya shangwe na shangwe iko ndani yetu. Sema shangwe ya mali, shangwe ya uchumi, shangwe ya kicheko, shangwe ya kupendwa zitatuandama kila tunapokwenda. Baraka ya Mungu itakuwa nasi. Pigie Yesu makofi kama unampenda. Gonga tena makofi kwa jina la Yesu. Gonga tena makofi kwa jina la Yesu. Gonga tena makofi, sijasikia. Ninatamani nisikie makofi walioinuliwa, ya kwamba Mungu wa mbinguni akushike. Nyanyua mikono, muombee mchungaji mmoja unayemjua. Ninatamani kila wenye makamera onyesheni mikono hiyo kwenye ma TV. Semeni Bwana, semeni Bwana, semeni Bwana, ninambariki mchungaji. Taja majina ya wachungaji unaowajua. Baba, nambariki Samson Mgerwa, ninambariki Mashauri, nambariki Msamaria, nambariki Rehema, nambariki Moses, nambariki baba yangu Kamanda Bonge mahali aliko, nabariki mama yangu mke wa Kamanda Bonge, nambariki mama yangu aliyeko kule Nyamongoro. Hey, Yesu wangu, hii ni mikono ya watoto wako tumeinua kuwabariki wachungaji. Yesu, ninabariki Esa. Yesu, nabariki Winie. Yesu, nabariki wanao. Baba, nawabariki Alex mara aliko Kongwa, nambariki Aloni. Yesu, nambariki Mlindoko, nabariki watoto wako, nambariki Filipo kaka yangu mara aliko. Bwana, gusa moyo wake, mwambie yeye ni mchungaji, anatakiwa asimame kwa zamu yake Bwana.
Omba juu ya mchungaji unayemjua. Sema Bwana mkumbuke. Sema Bwana mpe mali. Sema Bwana mpe afya. Nyanyua mikono kwa ajili ya wachungaji. Yesu nawabariki. Nabariki wachungaji Bwana. Nabariki mitume. Nabariki manabii walio wa kwako Bwana. Yesu, fungua mipenyo. Wape pesa, wape mali, wape watu, wape kibali, wape afya, waponye na magonjwa, walinde na ajali, waondolee mitafaruku. Baba, yuko mchungaji wa PGM PAG hapa ndani ya Kiseke, amekuwa baraka wa nyumba hii. Yesu mlinde na mbariki mwanangu Kalela na wachungaji walio chini yake. Yesu naibariki Sauti ya Shangwe na wachungaji walio chini yao. Baba walioko Kongo, Baba walioko Pakistani, Baba walioko Canada, Yesu walioko Tanzania. Moshi nako nenda kawaguse, walioko Manyara, walioko Arusha, walioko Dar es Salaam, walioko Morogoro. Hawa ni wanangu Yesu, hawa ni watoto kwangu. Yesu, umenipa kuwa mwangalizi. Baba, nipe neema ya kuwalea watu wako, ni katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Chapa makofi kwa Yesu kama unampenda. Nyanyua mikono kwa Yesu. Gonga vigeregere kama unanielewa. Chapa vigeregere tena. Chapa tena vigeregere. Haleluya. Haleluya. Nyanyua mikono sema. Sema nabariki kila mwanamke wa mchungaji mahala aliko, kila kinachomtatiza moyoni, Yesu ingilia kati ukiondoe. Kila mwanamke ambaye anaitwa mke wa mchungaji mahala aliko, Baba, wengine wajaolewa ni wake za wachungaji, wengine hawajajijua. Ninasihi Mwokozi, wasaidie wanangu, saidia wake zao, saidia wake zao. Wana kazi ngumu ya kulilea kanisa. Baba, ninakusihi wasaidie wanangu. Wengine ni wachumba kwa sasa, wengine hawajaolewa bado, wengine hawajaolewa bado, wengine hawajaolewa bado, na wengine hawajajijua kama wataolewa na wachungaji. Baba, hawa ni wanawake wanaowatamia huduma, hawa ni wanawake wanabeba ume zao vifuani, hawa ni wanawake wamelibeba kanisa la Sauti ya Shangwe. Hey! Baba, nakusihi, linda wake zao, linda wake zetu, linda wake zetu, linda wake zetu. Baba, gusa mioyo yao, wape macho ya rohoni, wape nguvu ya utajiri wanapofanya kazi, wanapofanya biashara. Yesu, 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 linda waume za wachungaji pia. Baba, wako waume za wachungaji, wengine ni wazee wa makanisa, wengine ni wafanyabiashara, wengine ni wafanyakazi. Roho wa Mungu uliyeniita hapa, ninajua wako wake za wachungaji na wako waume za wachungaji. Baba, wachungaji hao wanawake wanapita pagumu, waume zao hawaelewi. Wao ni wachungaji wa kike, wako ndani ya kundi lako. Wengine ni wake za watu, wameolewa na watu ambao hawajaokoka, wengine walisiacha imani. Ninalituma neno lako ndani ya ndoa zile. Baba, ninayekusihi kwa jina lako, maliza migogoro juu yao. Ninajua wako wake za manabii, wako wake za mitume, na wako waume za mitume, na wako waume za manabii. Natangaza kwa jina la Yesu, mkono wako ukawe nao, usiwapungukie kabisa. Wasaidie, ni watu wako, wasaidie, ni watu wako. Naliweka kanisa la Galilaya, ninaiweka mikononi mwako. Mlinde mwanangu Kalela, mlinde Yesu, mlinde kwa neno lako, sio yeye peke yako. Naiombea Mwanza mara iliko, kwa kuwa Bwana umeniinua juu ndani ya Mwanza hii. Baba, yako masononeko ya wanawake wake za wachungaji Mwanza. Baba, nimeinua kifua changu mbele zako, moyo wangu na ujua, upendo wangu na ujua. Na si pale ambako wake za wachungaji au waume za wachungaji walishindwa kuwaelewa wenzao, weka neno la kueleweka. Safari hii si ndogo, tunakuletea watu Bwana watakaokutana nawe siku kirudi. Ninasihi watunze na usiwaache, ni katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Pigie Yesu makofi kama mnampenda. Pigie tena makofi Yesu. Pigie tena makofi. Pigie tena Bwana wangu. Pigie yeye aliyenipa nafasi ya kuwa hapa. Pigie yeye aliyeniita katika kazi hii. Pigie vigelegele kama mnampenda. Piga tena vigelegele. Yeye Aliyetupa nafasi ya kusafiri umbali mrefu. Tuliyapita magari mengine yamepinduka, lakini sisi akatupa neema ya kufika salama. Chapie makofi yeye mlinzi wa maisha yetu. Mwinue juu tena, mwinue tena, mwazimishe Bwana, mwazimishe Mwokozi, mwazimishe aliyetupa kibali hichi, mwazimishe aliyetupa masaa haya, mwazimishe yeye aliyetupa umeme. Baba, nilikuomba usiruhusu umeme ukatike, wala mtandao ushake. Walioko mtandaoni wakusikie. Na iapisha mitandao, na iapisha kwa jina la Yesu, mtakuwa salama mpaka nitakapotoka hapa. TANESCO na umeme unaozunguka mji huu, mkawe salama mpaka nitakapotoka hapa. Matumbo ya watu wako walioko hapa yasije yakasikia njaa, yasije yakasikia ubaya. Yeyote ambaye alikuwa na tumbo linamvuruga, ninatangaza kwa jina la Yesu, tumbo lako litakuwa salama mpaka nitakapotoka hapa. Yesu awashike mkono mpaka tutakapoondoka hapa. Pigie Yesu makofi alafu keti chini. Naomba watu ni wengi, pangeni viti vizuri muweze kuketi tuzungumze. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu liinuliwe. Wote mnaompenda Mungu ninayemwabudu kwa kicho, pigeni vigelegele kwa Yesu. Kama unampenda Yesu na umemchagua awe rafiki yako, pigie Yesu makofi kidogo. Tuna jambo la kufanya katika hizi wiki mbili. Niliwaeleza jana ya kwamba leo tutaanza na kitu kimoja. Ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu yawezekana wako watu wanataja jina lake tu, na yawezekana hawamuelewi na hawamjui. Nachohitaji kukisema na ninyi ni hiki: ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Tunapoanza nguvu ya Roho Mtakatifu, sehemu ya kwanza ni leo. Wanaoandika kule mtandaoni, tuandikie nguvu ya Roho Mtakatifu na ujenzi wa nyumba ya Bwana, sehemu ya kwanza. Wamenipatie ile mic ambayo nilikuwa natumia tangu mchana. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijaendelea, nimkaribishe Bishop Samuel Samson aje hapa asalimie watu wake. Naomba mniweke vizuri mic yangu iweke vizuri pia. Bishop Samson na mke wake waje wasalimie watu wa Mungu, na baada ya hapo tutaendelea na sehemu iliyoko mbele yetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamwomba Bishop Malaliko aje asalimie watu. Mama Malaliko, tunamwomba Bishop Samson, kabla sijaendelea na sehemu yetu ya kwanza, aje Samson asalimie watu wa Mungu. Na wapongeza nyote mliokuja usiku wa leo, hongera. Pongezi kwa kuacha usingizi. Tunahitaji kuanza lecture hii leo. Bishop Samson, karibu sana usalimie watu wa Mungu. Kimalizo mkaribishe mama pia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mamchungaji, jua shida ya wachungaji wanachungwa na mamchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Karibu wasalimie watu.
Amina. Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibuni Maranatha kwa ajili ya ibada ya jioni ya leo. Lakini pia tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Archbishop, Bishops, uongozi wote wa Sauti ya Shangwe. Lakini pia namshukuru pia mume wangu kwa kuweza kunipa nafasi hii kwa ajili ya kuwakaribisha katika ibada zetu kwa ajili ya somo la Roho Mtakatifu. Tumepata upendeleo wa hali ya juu kuweza kufundishwa, maana sisi tumechaguliwa na sisi tunapendwa. Kwa hiyo karibu mtu wa Mungu, ujifunze, ulielewe neno, ulikulie neno, uishi na neno, ili Bwana awe msaada katika maisha yetu, ili tuone ule ukuu wa kimungu ndani yetu ukitenda kazi. Mbarikiwe sana na karibuni sana, tujifunze nini maana ya Roho wa Bwana. Karibu baba. Amen.
Amen. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Punga namna hii. Pungie Yesu. Pungie Yesu tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mwambie ni usiku wako leo. Ni usiku wako wa kupokea majibu. Kile ulichotafuta kwa muda mrefu, ni wakati wako wa kupokea majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na ibada tangu asubuhi na Bishop ametufundisha mambo makubwa kwa habari ya ibada ya mchana, lakini pia usiku wa leo tuko tena mahala hapa. Kusudi letu ni kwamba tukue, tuongezeke, twende hatua nyingine pale ambapo tulikuwa hatuwezi, basi Roho Mtakatifu atuwezeshe. Lazima tunahitaji nguvu ya nani? Emsema Roho Mtakatifu. Yaani hiyo ni lazima. Tukiwa na Roho Mtakatifu ndipo tutaweza kuupindua nini? Ulimwengu. Biblia anasema watu wale walioupindua ulimwengu wamefika paka huku nako. Maana yake ni nini? Ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa tukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu tutaenea, tutajaa, lakini pia tutapanuka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, panua mipaka. Ni mwaka wa kupanua mipaka. Ni mwaka wa kujengwa. Shangwe iwe ndani yako. Bishop, Mungu akubariki. Nimefurahi kuwaona wachungaji. Tusimame tupunge mikono, watumishi wote wachungaji. Amina. Anaitwa Pastor Maige, anaitwa jembe letu hapa Pastor Mashauri. Lakini pia nimefurahi kumuona mzee wa kanisa, mzee wangu huyu tumepambana naye sana. Bwana Yesu asifiwe. Kile kipande pale cha Dumila kilitutesa, tulikaa pale tukiwa hivi hivi. Lakini Mungu ni mwaminifu sana. Pia nimemwona, nafikiri yule nani, yule mke wako ni yeye? Mama Monica, ni wewe? Nimefurahi kukuona pia. Karibu sana. Utamshika Bishop mkono mwishoni. Mwambie mimi ndo namlea huyu mzee. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Huku ninawapenda wote. Semeni eme. Na hapa katikati nawapenda wote. Semeni eme. Na kanisa la huku la kina Edo na watu wako nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Kaa hapa tusikilize. Na usiwe na haraka kwenda nyumbani. Viti tuongeze, wengine wakae pale. Msikae sana kule nyuma. Vizuri msogee karibu ili uweze kupokea vitu vikubwa ndani yako. Baba, naomba nikuruhusu uweze kukaribia. Empiga makofi ya shangwe na vigelegele. Wakati anakuja, ongeza tena makofi, ongeza makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani tunamhitaji Mungu kuliko chakula. Na una wakati tunamhitaji Mungu kuliko fedha. Na una wakati tunamhitaji Mungu kuliko chochote huku duniani. Jana kuna binti tumekutana naye hapa. Akanieleza yeye akisoma Biblia haielewi. Kama yuko hapa nyanyue mikono. Yule ambaye anasoma Biblia haelewi, nikasema iache madhabahuni alafu kesho nitakupatia. Kama yuko hapa aje aichukue. Sasa mam, tunatamani tujue ndo hii ulionipa ama ni nyingine. Amen. Njoo tuchukue rafiki. Baba, asante kwa sababu ya neema uliyoiweka ndani ya neno hili. Kuanzia sasa utakaposoma, njoo mshike huyu mama, fanya haraka. Utakaposoma na nguvu ya Mungu ikujie, uyaelewe yaliyoko ndani. Ili ni neno likuingie kuanzia leo, Mwanzo mpaka Ufunuo uvielewe. Ni katika jina la Yesu. Amen. Tupige makofi kidogo kwa Yesu. Jamani, habarini za usiku, habari za tangu asubuhi, mnaendeleaje? Amani ya Kristo iwe juu yenu. Nawapenda sana. Najisikia furaha kuwa na ninyi katika usiku wa leo, na ninafarijika kuwaona mko katika ibada tena. Vitu viko vingi vya kuzungumza, lakini leo nataka tuanze na kitu kimoja tu kinaitwa nguvu ya Roho Mtakatifu, sehemu ya kwanza, na ujenzi wa nyumba ya Mungu. Ni nani? Ni Roho? Je, Roho Mtakatifu ni nadharia? Ni maneno yanayosemwa tu, ama yuko anaishi na anazungumza?
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mazingira yote mnayoyasikia tunasema, na je, amekuwako tangu lini? Biblia inasema nini na roho ya kinabii inasema nini? Je, ofisi za manabii zinasema nini? Na je, waliokuwako kabla ya roho kufanya kazi duniani, na kuna waliowahi kuwako kabla ya roho kuanza kufanya kazi? Ama Roho Mtakatifu aliwatangulia wanadamu walimkuta? Ni mambo nataka tujadiliane leo. Haleluya. So ninatamani sana nikusihi mara uliko, hakikisha unatuliza ufahamu wako, tuandike na tuzungumze. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamtaja Mungu kuwa mmoja asiyegawanyika, ambaye hawezi kugawa utukufu kwa yeyote. Yeye ni niko, aliyeko na atakayekuja. Bahati mbaya sana, huyu niko aitwaye niko hawezi kufanya kazi kama yeye atakavyotaka, ila anapoingia kwenye utendaji hutumia mamlaka yake kufanya isiyoweza kuhojiwa. Yeye akianza kufanya kazi, na leo ngoja niwatangazie, Mungu ni mmoja, hawako watatu. Yuko Mungu ni nani? Hajawahi kuwa mawili au watatu. Yeye hubadilika kadri anavyotaka, haulizwi fanya nini, kwa sababu mamlaka yake haihojiwi. Akiamua kuja akiwa anavyotaka, huwezi kumzuia. Mtu mmoja alisema, inawezekanaje Mungu awe watatu? Ni kweli, hajakosea. Mungu hawako watatu, Mungu yuko mmoja. Aliyetunga utatu mtakatifu ni fikra zake tu, akujua. Na mnaposikia kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu, si kwa sababu walioandika walikuwa wanazungumza tu. Hapana, ni kukosa lugha nzuri ya kutafsiri walichokiona. Na hasa mtu anayeitwa Yohana ndiye anayesema wako watatu washuhudiao mbinguni. Yuko Baba, yani yuko Neno, yuko Mwana na yuko Neno, yuko Baba na yuko Roho Mtakatifu. Si kwamba alichokisema kilikuwa sahihi ama sio sahihi, ni sahihi kulingana na uelewa. Mungu hajawahi kuwa watatu. Mungu yuko. Shida iko hapa. Aliyemuona Mungu katika umbo la mwana amuiteje? Bwana Yesu asifiwe. Na aliyemuona Mungu katika umbo la Roho amuiteje? Kilichosababisha Yohana aandike wako watatu ni hichi. Mwanzo sura ya kwanza ndicho kilichomconfuse Yohana, akaandika ni wangapi? Ni wangapi? Lakini kiukweli kabisa, mtakapokuwa mnaishi kama Sauti ya Shangwe, Mungu sio watatu na hakuna utatu mtakatifu. Wanawadanganya. Hakuna Trinity. Shida walioandika kipindi hicho uelewa wao. Sijasema hakuna Roho Mtakatifu, sijasema hakuna Yesu, nimesema hakuna utatu. Hii ndio shida iliyowasumbua watu wengi. Nani ni Roho? Nani ni Yesu? Nani ni Baba? That's the question. Sasa haya yalimconfuse Yohana. Na bahati mbaya sana, ngoja niwaeleze. Hivi mnajua wakati Yohana anaongea, aliongea akiwa ni mtu aliyeishi Agano la Kale na akapata neema ya kuishi Agano Jipya. So anapozungumza anaongea kwenye experience ya Agano la Kale na experience ya muda kidogo wa Agano Jipya. Na mkumbuke wakati Yohana anazungumza ni baada ya Pentecost. Haleluya. Sio kabla ya nini? Ya Pentecost. So anapozungumza Yohana wako watatu, mumwelewe. Yaani ni kama aliyeniona asubuhi nimevaa koti ya blue. Na sasa hivi, kwa hiyo akikwambia mchungaji amevaa koti la blue, msikatae, nimelivaa kweli. Kwa hiyo aliyemuona Yesu kwenye umbo la mwana, kamuona kweli akiwa kwenye holi la ng'ombe. Bwana asifiwe. Yesu alipokuwa kwenye tumbo la Maria, Alipozaliwa ni nani? Nijibu. Na akishapaa juu akafufuka, akaingia ndani ya mioyo ya watu, ni nani? Ni mwana tena? Ila aliyeingia mule ndani ni nani? Si Yesu yule yule tu. Hawajasikia? Mumeanza kuelewa kidogo. Kwa hiyo mnapotaja Roho Mtakatifu mnamaanisha Yesu. Hawajajua. Ngoja niongee. Mko tayari kujifunza? Mko tayari kuwa wanafunzi wazuri? Sikiliza vizuri. Akiamua kufanya kazi kwenye umbo la mwana, kafanya. Na hakuna kitu kinanitesa kwa sasa kama kuona bado ninyi mnamtumikia Yesu kwenye umbo la mwana aliyekuwa kwenye holi la ng'ombe. Alishatoka huko, hayupo. Hayupo. Na ndo sababu nilitaka niwasaidie kwa hapa. Kilichomconfuse Yohana ni Mwanzo sura ya kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nani? Alafu kitu gani kikatulia juu ya roho ya vilindi vya maji? Alafu dunia zikajengwa na nini? Mungu akasema. Biblia inasema roho yake huyo aliyeumba mbingu na nchi ndiyo ilitulia juu ya vilindi vya nini? Roho ya mtu na mtu ni vitu tofauti. Ni kitu hichi. Haya, maneno ya mtu na mtu ni vitu tofauti. Ni vitu tofauti. Ni vitu vile vile vinavyotoka ndani ya mtu yule. Kwa hiyo Mungu sio watatu. Maneno yangu hayanibadilishi nisiwe Kakiziba. Pumzi yangu haibadilishi nisiwe Kakiziba. Bado mimi ni nani? Acheni kumgawanya. Yeye ni Yohana anapoandika wako watatu wanaoshuhudia mbinguni, it was a confusion of understanding. Ilikuwa ni shida ya kumwelewa nani? Mungu. Wala hakuwa amekosea kabisa. Sasa ninyi mkimtumikia Yesu kwenye utatu, hamtamuelewa, hamtamuona, na vikanisa vitakufa. Wataniuliza, mchungaji, unasemaje hivyo? Tufafanulie kidogo. Ngoja niwafafanulie. Huyu ndiye Roho mnayemzungumzia. Yesu kabla hajafa, kabla alikuwa anaishi wapi? Galilaya, Nazareti, Yerusalemu na Uyahudi. Kwa mfano, niwaulize swali. Yesu akiwa Galilaya, ukiwa Uyahudi unaongea naye? Unaweza kuongea naye wakati anaishi, si ndio hivyo? Swali langu jingine, baada ya kufufuka Yesu anaishi wapi kwa sasa? Yuko Galilaya? Yuko mbinguni? Yuko wapi? Na ndio maana Yesu hapokelewi kwa maneno, anapokelewa kwa kumwa. Kilichofanyika ni transformation. Alipokuwa mbinguni alikuwa ni roho, na ndio maana alikuwa anaitwa Mungu Roho. Hivyo mnaposema Mungu alitoka mbinguni akaja duniani, ni confusion ya maandishi, ni utendaji wake ndo ulikuja wapi, ila bado ni yule. Kwa hiyo unapomsikia Yesu anamwambia Nathanaeli, wewe umekaa na mimi muda wote hujamuona Baba, alikuwa anamaanisha hivi, mimi ndo yeye. Shida nina jina linaitwa Yesu, nikiwa kule naitwa Alishadai, nikiwa huku duniani naitwa Yesu, nikiingia kwenye mioyo yenu naitwa Roho Mtakatifu. Simple. Pigeni makofi niwasaidie hii. Naomba watu watatu waje hapa. Njoni mbele watu watatu. Njoni kidogo. Huyu ndo Roho naye mzungumzia. Baba, naomba ukamatwe na polisi uende lock up. Haya. Wewe panda gari. Hapa ndo umepanda. Wewe kashike jembe. Hawa ni watatu. Huyu akiwa lock up anaitwa nani? Mfungwa. Huyu akiwa kwenye gari anaitwa nani? Huyu akiwa shambani anaitwa nini? Vizuri sana. Sogea hapa uhubiri Injili. Sogea hapa Umenisikia rafiki yangu?
Ndio.
Utoke kwenye hiyo gari sasa hivi uwe hospitali umelazwa. Alafu wewe sogea hapo, toke jela uende kwenye harusi ya kuoa. Akiwa kwenye harusi anaitwa nani? Lakini muda uliopita alikuwa anaitwa nani? Huyu sasa anaitwa nani? Mgonjwa. Huyu sasa anaitwa nani? Mhubiri. Amebadilika huyu. Kilichobadilika ni hali. Akiwa mbinguni anaitwa Mungu mkuu. Akija duniani anaitwa mwana. Akikaa ndani ya moyo anaitwa. Piga Yesu makofi kama unanielewa. Kwa hiyo kama mnamtafuta roho mumepotea, tafuteni Yesu. Hawasikii. Kwa hiyo bado mlikuwa mnasubiri mje mkutane na upepo ndio hapo. Nawaambia hivi, huyo roho yuko ndani yenu na ndo Yesu. Ukitaka ujue ninachokuambia, ukitaka ujue ninachokuambia. Wakati Yesu anaishi duniani, mgonjwa au mtu akifa pale Buzuruga, Yesu hawezi kuwa hapa akamponya aliyeko wapi? Ili amponye aliyeko Buzuruga anabidi asafiri aende mpaka wapi? Ila sasa hivi mgonjwa yuko, mimi niko, nikisema kwa jina la Yesu pona, aponi anapona. Nani anamponya? Yesu anapokuwa kwenye umbo la kwako ndani anaitwa roho. Na anapomaliza kuitwa roho utenda kazi mahara popote, saa yoyote, dakika. Na ndo maana saa 7 kamili au saa 6 kamili mtu mmoja yuko Marekani, mwingine yuko Kahama, mwingine yuko Dar es Salaam, mwingine yuko hapa Maranatha, saa 7 mchana, na wote wana mgonjwa, wakaita kwa jina la nani? Wagonjwa wote wanapona saa hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo. Kwa nini? Sasa Yesu sio mtu anayeishi sehemu moja. Alipofufuka alitawanywa akawa roho, akaingia ndani yenu. Kwa hiyo ukitaja Yesu umetaja roho yake. Bado ni yule yule nani? Mungu. Kwa hiyo ukitafuta utatu imekula. Ndio maana mkianza kuita mwana tusaidie, anawashangaa, anajua kwenye mwana alisha. Na ndo sababu kabla hajatoka kwenye kuitwa mwana aitwe roho, aliacha maelekezo. Aliwaambia, nikiwa hapa duniani niombe sasa hivi, ila nikishakufa nikafufuka msiniombe mimi, liombeni jina langu. Ndio maana ninyi hamruhusiwi kuomba kwa Yesu, omba kwa jina la nani? La Yesu. Wangapi mliwahi kumwambia Yesu nipe hela? Siku ukisema Yesu nipe hela imekula kwako. Sema roho. Ukiwa unaomba sema jina la Yesu nataka. Ndio maana akamwambia kila mnapoomba ombeni kwa jina la nani? Nini? We jina lako linashikika. Jina ni nini? Tajeni majina yenu. Taja jina lako. Baraka. Lishike hilo baraka, ishike. Kwa lugha nyingine jina ni nini? Ni roho. Ndio maana hakuacha miguu. Hajawahi kusema omba kwa miguu. Alisema omba kwa macho. Alisema kwa viuno. Alisema kwa nini? Kwa sababu jina ni nini? Ni roho. Ndio maana majina yenu ni roho, hata mkifa yanaishi. Pigie Yesu makofi. Wote mlio na Roho Mtakatifu semeni amen. Wangapi mmeanza kuelewa ninachokimaanisha? Na ndo sababu mkitaka kufanikiwa, acheni kutumia muda mwingi kwenye ujinga. Kwenye nini mchungaji? Kwenye upumbavu. Ukiendelea kumtafuta Yesu kwenye mwana, baba nakwambia utakufa bila kumuona. Hayupo. Siku hizi Yesu hayupo, kuna jina. Ndio maana wale wamama wameenda kaburini kumtafuta nani? Yesu. Malaika anambia acheni kumtafuta aliye hai kwenye walio kufa. Cha ajabu. Cha ajabu. Na wauliza swali. Yesu alipofufuka alikuwa na mwili upi? Autoe wapi?
Mwili ulibaki kaburini ukaishia kwenye udongo, akanyanyuka roho. Ndio maana piga mahesabu, wanamama wamemuona bustanini, wanaoenda Emausi wamekutana naye njiani, walioko Yerusalemu anaongea nao wanafunzi kina Tomaso wanaweka kidole wamuone mtu yule, lakini na malaika wanaimba sifa, amefanyaje? Hapo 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 makuhani na makina Kayafa wanalinda kaburi yule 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 yule. Na ndio maana Petro anapokamatwa wanamleta kwa makuhani, sura ya 4 na sura ya 3, alipoponywa yule kipofu, yule kiwete, Petro anawaambia, jamani, tuambieni tendo tulilotenda baya. Kama tukiulizwa ya kwamba tumekosea ni wapi? Sisi tuambieni jina tu la huyu Yesu. Jina la Yesu ndo limemuinua huyu, sio Yesu kamuinua. Petro anaelewa kilichomuinua mgonjwa ni roho. Ni nani? Kuna muda mmepoteza muda kumtafuta na mmemgawanya Mungu katika nafasi tatu zisizokuwepo. Ni mashetani tu yanaitwa Katoliki ndio yalitengeneza hiyo. Hakuna utatu mtakatifu. Mungu ni ila akiwa kwenye utendaji wake anaweza kuwa chochote namna yo. Kule jangwani aligeuka akawa mana. Ndio maana Paulo anasema ndo ule mkate walioula na yeye ndo Yesu waliyemtafuna. Sasa hivi nyote mlioko hapa mmeshamtafuna Yesu wa watu, mmemula mpaka mnataka kumkata na miguu. Kila unapokula meza ya Bwana umekula kidole cha Yesu. Hawajaelewa. Yaani siku ukiona mmekula meza ya nani? Mkaambiwa leo tunakwenda kula meza ya Bwana, mnakula ile mikate ile mnawekaga mdomoni ile. Elewa huko unatafuna kabisa kifua cha nani? Kwa hiyo nyote hapa mlioko hapa mliotafuna, mmeshamtafuna vya kutosha. Ndio maana mwili aliuacha huku, roho ikakaa ndani yenu, muendelee kuutafuna. Kasoma alivyosema, tangu sasa twaeni mkate huu ndio mwili wangu. Ni mwili, kila mtakapoula udhaifu uondoke. Mimi siugui, Yesu hakuwahi ugua tangu. Kwa hiyo ukila meza ya Bwana kuugua ni makosa. Ndio maana ukiona unakunywa ile divai, ukinywa divai alafu ndani yako kuna ile roho ya Roho Mtakatifu ambayo mnamuita Yesu, ndio Yesu sasa kwenye format ya Roho Mtakatifu. Ni vigumu mambo kuwa magumu. Wenda wewe uwe na kwazo, kwa sababu Yesu anasema, Roho anasema kama mkiondoa makwazo mioyoni, kila mnachotaka kitakuja. Shida ni ninyi. Ninazungumzia Roho Mtakatifu. Wangapi mmemjua? Mmeanza kujua kwamba hakuna viti vitatu mbinguni vya watu kukaa. Wanapoandika aliondoka kaketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Si kwamba kuna viti vitatu. Kuna kiti, ila kwenye utawala wa nafsi wa utendaji wake Mungu anavyotaka yeye, si kwamba amegawanyika. Na aliyeandika shida yake ndio ilimsumbua utazamaji wa picha za wapi? Za mbinguni. Na ndio maana hata wakati Musa anaandaa patakatifu pa patakatifu, mnanisikia? Mungu alimwambia viandike na uvifanye vitu vyote kama ulivyoviona. Sasa wenzetu wakati wanaandika tena kuhusu kukaa kwa Yesu mbinguni, na hasa aliyekuwa anaandika, aliyeeneza hii habari yote ni kiumbe mmoja mwanadamu anaitwa Stefano. Wakati anatandikwa mawe, yuko kwenye tabu, ana stresi, akaziona mbingu zimefanyaje? Akashindwa kubalance story. Akasema kisichokuwepo. Yesu ni Yesu. Si kwamba Yesu aliposimama Mungu alibaki amekaa ili Yesu amuokoe Stefano. Alipokuja kuwaokoa ni yeye mwenyewe Ndiye alikuja. Ndio maana mpango wa wokovu wa mwanadamu, mpango wa wokovu wa mwanadamu sio wa Yesu, sio wa Roho, ni wa Mungu. Maana ukisema ni wa Mungu, umemtaja yeye mwenyewe katika fomati zote. Kitabu cha Isaya kinasema mimi ni Mungu, utukufu wangu sitampa mwingine. Sijawahi kuzaa, sijawahi kuoa, hakuna mtu mwana wala nini. Mimi ni Mungu. Simple. Ila mapenzi yake hayazui. Alitakalo analifanya. Kwa hiyo akiamua kuingia katika mwili wa mtu akajiita fulani, hapingwi. Kuna vitu huruhusiwi kuweka hoja. Mmenisikia? Kama ukiniuliza kwa nini aliamua kubadilika aingie kwenye tumbo la Maria, sio juu yangu kuyajua. Ninachokijua aliingia kuniokoa. Sasa process aliyotumia ni ya kwake. Wanangu, Bwana asifiwe. Msitumie muda mwingi kuhoji kwa nini mimi nimeumbwa mfupi alafu mweusi, mwingine ameumbwa mrefu alafu mweupe. Ni ya kwake, yanakuhusu. Cha msingi tunza weusi wako na wewe tunza weupe. Cha msingi alizaliwa akafa akawa roho na tunamwabudu mpaka leo. Swala ulivyobadilika hayatuhusu. Kwa jirani yako mwambie unamuelewa huyo mtu? Unanisikia? Nini kama kumuuliza hivi hiki kiti kilitengenezwaje? Unataka kwenda kutengeneza? We kazi yako ni kufanyaje? Kaa, tuliza kiuno, kiambie kaa. Swala cha kilivyotengenezwa, watengenezaji watajua we. Kikivunjika nunua kingine. Na hili ndo limewaua wengi. Wachungaji wengi wamepotelea hapo. Wanatafiti Maria alibebaje mimba? We unataka kwenda kumvua nguo au unataka kwenda kumshika mguu ili azae? Unajua kuna vitu vingine. Haleluya. Mnataka muwe manesi. Mnataka kliniki. Yaani dunia hii. Gusa jirani yako mkono mwambie wewe sio mkunga wa kumzalisha Maria. Aliyezaliwa ni Yesu. Sasa process ya kuzaliwa kwake haituhusu, kinachotuhusu ni Yesu. Yaani Yesu hata angezaliwa na mwanaume ni nani? Hata angezaliwa na mti ni nani? Maadamu Mungu ametujulisha huyu ni nani? Mimi nasema sasa mbona sauti ilitoka mbinguni? Wewe. Bwana asifiwe. Niseme neno gumu mtalibeba? Niseme? Mko tayari? Ninyi mna matundu mangapi kwenye mwili? Moja. Yote hayapumui. Alafu cha ajabu kila linalopumua kila sehemu kuna pumzi yake. Yaani pumzi ya kwenye pua na kwenye mdomo tofauti na pumzi ya kwingine na kwingine. Mguse jirani yako. Ambie vitu vingine usiwe unahoji. Zote ni pumzi, ila kila pumzi ina nini? Ina jina. Sasa utamuuliza mbona uliweka matundu yote haya? Nilikuwa naangalia viumbe vyenye matundu mengi, nimegundua binadamu ana matundu mengi sana. Matundu. Yaani vishimo shimo kama hivi vingi sana. Mguse jirani yako mwambie una matundu mengi. Kwa hiyo simuulize Roho Mtakatifu ataingilia wapi, anajua yeye. Tukomee hapo twende kupumzika, si ndio hivyo? Kwani hamjamuelewa Roho Mtakatifu mpaka sasa? Ndio tunaanza saa 5 sasa hivi, angalia saa. Wewe umepitiwa tu kwa sababu unataka viendelee. Yaani ni vigumu sana. Ngoja niwaambie watumishi wa Mungu, acheni kujiconfuse. Mkitaka mumtumikie Yesu kwa kichwa, zikubali hali alizo nazo. Ukiingia kwenye basi, wewe ni abiria.
Huwezi kuwa mume wa mtu tena, hata ungefia mle. Wanasema abiria aliyekufa mle alikuwa mume wa fulani. Hawaiti mume wa fulani kafa. Wanasema abi. Mlioko hapa ninyi ni wakina nani sasa hivi? Waumini. Hakuna mke wa mtu hapa, wala hakuna mume wa mtu. Nyote waumini. Na ndio maana mkija kanisani mnatakiwa mvae sketi nyote. Nyote mnaitwa mke wa nani? Bikira safi. Alafu ninyi ni mabikira. Yaani hamjawahi kulala na mtu. Bikira kabisa. Yesu akiwatazama hivi anaona mabikira tu. Kama ninyi nyote ni watakatifu, ni wachaji Mungu, hamuna mawaa. Unaona mlivyojaa mpaka huko. Ngoja niwaambie, nyote ni mabikira. Kuna watu hawaamini kama kumejaa. Kumeshajaa. Mabikira kabisa hao. Mguse bikira uliokaa naye, mwambie sherehe yako inaandaliwa. Haleluya. Na ndio maana wakati mwingine jamaa akiwa na wachumba zake. Watu wengi hapa wamechumbiwa hata watoi jibu la uchumba. Acheni. Hakuna kiumbe kina wivu kama Yesu. Piga mahesabu. Yesu hafai. Yesu ana wivu kuliko binadamu yote. Piga mahesabu ili akulinde, ameamua akae ndani ya moyo wako. Usiwaze mwingine, umwaze. Hakai nje ya mwili. Ndio maana Biblia inasema ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu yeyote akiliharibu, Mungu atamharibu huyo. Wewe usione mchezo, unafunua nani hivi? Funua. Utakufa. Mwenye na huu mwili anautaka. Mwenye mwili anatakaje? Anafanyaje? We roga. We roga vizuri tu. We roga tu. Nakwambia hivi. Huyo ni Yesu mnayemtaja, anaitwa Roho Mtakatifu, ndiye Mungu. Ndiye. Na transformation hii imewasumbua watu wengi. Na kilichowasumbua ni kuchokonoa. Jamani, vingine havichoko. Sasa jamani, ngoja niwaulize swali. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Wewe umezaliwa mwaka gani? Una miaka 500 wewe tangu umezaliwa. Ngoja niwaambie, hii dunia ni nzee, ilikuwepo muda mrefu sana. Yaani hii dunia ni nzee, ina umri mrefu. Kwa lugha nyingine, na Mungu ni mzee, alikuwepo miaka yote. Sasa hivi wewe mtu akuulize habari za babu yako alivyochumbia bibi yako, yule babu yako wa babu yako wa babu yako, unayajua? We enjoy hips, enjoy kifua na sura nzuri iliyotoka kwa babu. Mengine achana. Mungu ni mzee. Yesu hajawahi kuwa mtoto hata siku. Ndio maana watu walikuwa wanachanganyikiwa. Kana miaka 12 kakikaa kanisani kwenye sinagogi. Musa alikuwa ananihitaji kuniona. Anambia, we mweu umezaliwa jana. Ujinga, walikuwa hawajajua kwamba ni kazee kako kwenye umbo la mtoto. Yesu alikuwa mtoto. Yesu hajawahi kuwa mtoto hata siku hii. Kalikuwa kababu kazuri tu. Ndio maana kalikuwa hakana tamaa za wanawake, kwa sababu roho ya mtu mzee, wanawake wapi na wapi. Kwa mfano wewe nikikupa mabinti mzee hapo na wafanyaje? Wakazi gani? Ila chukua binti mpe kijana. Watu wengine mnalalamika tu, Yesu alikuwa mtakatifu. Umri wenyewe ulikuwa unamzuia vitu. Umri wa Yesu. Niulize mimi niliyepata neema ya kuona, Yesu hakuwahi kuwa kijana hata siku. Ndio maana unabii uliomtabiri ni kama Roho Mtakatifu. Huyu Roho mnayesema, yani Yesu kwenye format ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu nisipotumia hilo neno hamtaelewa. Kwa sababu vichwa vyenu vimezoelezwa Yesu, Roho Mtakatifu na Mungu. Lakini nataka niwaambie, ninatakiwa niwaambie neno moja tu, Yesu, Yesu, Yesu milele. Hakuwahi kuwa mdogo hata siku. Someni kitabu cha Isaya msikilize unabii wake. Ametabiriwaje? Tumepewa mtoto mwanamume, sio kijana, mtoto, na uwezo wa kifalme uko begani, ni mshauri wa. Tangu lini mtoto akashauri? Uliwahi kuta mtoto anashauri? Ukitaka uelewe ninachokuambia, mtu kazaliwa leo, Nyota zote zimeshuka, alafu watu wazima wasomi wanaitwa mamajusi wameleta sadaka na pesa kumwabudu. Huyu ni wa sasa hivi huyu? Nauliza, ni wa leo? Wa miaka kazee. Sema kako kwenye umbo na nini? Kanisani aliwahi letwa mtoto. Hapo sasa mnisikilize vizuri. Aliwahi kuja mtoto kanisani pale. Yule mtoto akaletwa, alizaliwa ana meno kama ya mtu mzima. Sauti ana miezi 3, sauti akilia akifanya anasema yani akilia ni sauti ya mbabu kabisa. Wakamleta nimuombee. Nikamwambia, mbona huyu mzee mmemleta hapa? Mama yake akaninunia. Akasema nimemzalilisha mtoto. Nikamwambia mama, nisikilize nikwambie, huyu haumwi. Muda wake wa kukaa duniani umefanyaje? Huyu ni mzee. Amezaliwa mwaka 1921. Huyu ila alichelewa kuingia kwenye mwili wa mtu. Alifanyaje? Sasa roho haitakiwi kukaa humu tena, inatakiwa iondo. Nikamwambia mwekeni madhabahuni alafu mwende mkae siku 4 atakufa. Wakamweka madhabahuni siku ya 4 akiwa nyumbani, wakaamka kuta amekufa. Wako watu sio watoto, ni wazee. Nina mdogo wangu mimi anaitwa Keira, mtoto wa mzee Bonge kibinti. Roho yake ilikuja duniani mwaka 90. Imeingia kwenye mwili miaka 5 iliyopita. Sasa kutana na Keira. Kutana na nini? Utasema genius. Yeye sio genius, ni mzee muda mrefu kwenye nini? Kwenye roho. Sema sasa mwilini kaingia jana. Sijui unanielewa. Yesu alikuwa kazee, ndiye aliyeumba dunia, ndiye aliyemuumba Maria. Kwani Maria ameumbwa na nani? Sina Yesu. Kwa hiyo kuchagua apite wapi ni yeye. Wewe unaongea. Maria alikuja kwake akamwambia mwanangu, nilikuwa nasema tupunguza kelele. Mimi wewe huwezi kunizaa. Wewe sio mama yangu. Mama yangu na baba yangu ni hawa. Mnakumbuka kaliwahi kumwambia wewe sio mama? Unajua kalimaanisha nini? Wewe umetoka kwangu, punguza kelele. Nilitumia mwili wako kama boksi tu la kubebea nyanya. Sasa nimeshatoka kwenye boksi. Boksi tupa, achana na nyanya ziendelee. Nilichokuwa namaanisha. Sasa ukiwa na kelele, unapoteza muda. Yesu makofi kama unampenda. Wote wenye Yesu semeni amen. Wote mliokuwa mnatafuta Roho Mtakatifu hamtampata. Wewe uliwahi kusikia sala ya kupokea Roho Mtakatifu? Kuna sala ya kupokea Roho Mtakatifu? Unajua masharti yake? Tutajifunza kesho. Masharti ya yeye aingie ndani yako. Sharti umkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi. Sasa imagine. Kwa nini umkiri mwingine alafu aruhusu mwingine aingie? Uliyemkiri si anatakiwa akae humo ndani. Ndio maana ukimaliza kumkiri unajazwa Roho. Maana yake ukishakiri jina lake kwamba ni Mwokozi, anabadilika, anaamua ingie ndani yako, muishi wote. Maana umempa kibali na idhini akae na nani? Na wewe. Full stop. Part 1. Si nikomee hapo. Bado kwenye saa 6 hivi. Wangapi hamjaelewa mpaka hapo? Ni wangapi mmemkiri Yesu katika roho na kweli? Kitabu cha Yohana sura 4 anasema Baba Mungu ni nani? Na wanaomwabudu wanatakiwa maabudu katika roho na nini? Sasa angalia kinachoongezeka. Lazima uwe na rohoni, lakini hiyo roho yako iwe ya. Kwa hiyo hapa kuna wengine mna roho zisizo za kweli.
Usije ukaona unaishi, jipeleleze we ni roho ipi. Anaposema roho na kweli, maana yake ni kwamba unayeishi ndani ya huo mwili lazima uwe umetokana na Mungu. Usipotokana na Mungu, kuna watu mko humu ndani duniani hamkuwahi kutoka mbinguni kamwe. Mlitengenezwa huku huku duniani na mnaishi huku. Kama unabisha kaulize kuku wa broiler wanatoka wapi? Kuku wa broiler wanatokea wapi? Eti broiler wanatokea wapi? Mungu aliumba kuku. Wanaitwa kuku wa kienyeji wanaotokana na mayai. Kuku wa broiler wanatokea wapi? Hivi unajua kuna wanadamu hapa ni broiler? Kweli yani? Kuna watu mna roho sio za Mungu. Ndio maana Paulo Yohana akasema zichunguzeni hizo roho kama zatokana. Manake kuna watu mna roho hazitokani na nani? Ndio sababu tumekuja kuzungumza, na ndio maana masharti ya Yesu ili akae ndani yako, yani roho afanye makao ndani yako. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi, mimi siwezi kuja kwenu mpaka niondoke ili aje. Manake nini? Natoka naenda huko nilikotoka, nibadilishwe niwe roho, niwaijie te. Ndio maana nasema natoka kwenu tena naja. Kasome kitabu cha Yohana. Natoka kwenu tena naja. Wakamuuliza utakujaje wakati umetoka? Sema formula inayonileta haikuhusu, nitakuja kama upepo na nitajaza nyumba, mtajuana huko huko. Aliweka wazi formula itakayomleta, ila watu kwa sababu hamsomi na hamtaki kumtafuta kumwelewa, mko bize kutafuta roho mtaka. Mtafute Yesu, siku mkimpata Roho Mtakatifu mnaye atabadilika tu sekunde papa. Mkitaka mjue ninachowaambia, tafuta waombaji wote. Mimi ni kati ya warriors wa kuomba. Nitajie muombaji yeyote duniani huku aliwahi kukuta Yesu amesimama hapa, Roho Mtakatifu hapa, Mungu hapa. Mmoja tu, nitajie mmoja. Waombaji nyote mlioko, hebu mpishe huyu mama mchungaji. Huyu mama namwamini sana. Najua. We mama, uliwahi kumuona Yesu peke yake? Mpeni mic aongee hapa palipo. Mtoe wapi? Si mna mic, mpe aongelee hapo hapa aliko.
Amina. Yesu ni roho.
Sasa hata usipoendelea, ukishatambia Yesu ni roho, maana hujawahi kumuona Yesu, unaona nini?
Roho yake.
Simple. Hakuna muombaji duniani huku, hata mbinguni, hata siku mkienda mbinguni. Niliwahi kuwachekesha kanisani wakati nafundisha yale masomo ya wanaokuwa kiroho. Niliwaambia ninyi nyote hapa ni wajinga. Wakasema kwa nini nasema hivyo? Nikamwambia siku moja mkienda mbinguni mkakuta Yesu ameenda kwa baba yake kutembea. Aamue kukaa huko miezi mitatu. Kwa sababu Biblia inasema mwaka mmoja ni sawasawa na siku ngapi? Sasa tujiulize maswali. Siku moja kwa Yesu ni miaka 1000, si ndio hivyo? Aya, mmeenda mbinguni, mmefika leo, mkafika tu sasa hivi mkaambiwa Yesu hayupo, ameenda kumtembelea baba yake kwake. Na kule kwake anakaa siku ngapi? Ninyi mnakaa ngapi mbinguni miaka mingapi? 5000. Kwa kuna watu hapa mtaenda mbinguni mtakaa sana na hamjamuona Yesu. Kwa sababu shida yenu mnamtafuta mbinguni hayuko. Biblia inasema neno lenyewe haliko mbali, kwamba mseme nani atapanda mbinguni akatuletee, wala haliko ng'ambo ya mto ili mseme nani atakayevuka kule akatuletee. Liko ndani. Yeah. Haleluya. Kuanzia leo Wewe ni mwanafamilia ya Sauti ya Shangwe. Hakuna namna utampokea Roho Mtakatifu kama humjui Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema Paulo akafika kwao walioko kwa Korinto, akawauliza, mlipokea Roho Mtakatifu mlipobatizwa? Wakasema hapana, hata kumsikia hatujafanyaje. Je, mlibatizwa ubatizo gani? Wakamwambia ubatizo wa Yohana. Akamwambia, Yohana aliwabatiza ubatizo wa toba ili mumwamini Yesu Kristo atakayekuja, ili muweze kuishi kwa maisha ya sasa. Achana na hao, hiyo ni past tense, tunataka present tense. Ndipo anasema wakabatizwa kwa jina la nani? Swali, walibatizwa kwa miguu ya Yesu? Walibatizwa kwa uso wa Yesu? Kwa nini? Kwa lugha nyingine, Paulo akairuhusu roho ya Yesu iingie ndani, na ilipoingia ndani yao wote wakaanza kunena. Kwa nini? Wangapi mnanielewa? Usimtafute roho kamwe, hayupo. Ili umpate roho ni lazima uwe na Yesu. Na kitendo cha kumwamini Yesu, umemwamini Roho, umemwamini Baba. Sasa kwa sababu format ya akili zenu na mfumo wa maisha yenu mlikolelewa huko kwenye ujinga, zile zamani za ujinga zinawafanya tuambie Baba, Mwana na nani. Ila kadri mtakavyokomaa hamtasikia hiyo story, tutakuwa tunaambiana Yesu. Na mtu mzuri anayeongea asiwaambie Roho Mtakatifu, awaambie Roho wa Yesu Kristo. Roho wa nani? Nini maana yake? Formative ya Yesu ilipotoka mwilini, akamaterialize katika ulimwengu wa roho, akawa na uwezo wa kumgusa yeyote yule. Ndo sababu ninyi mlioko hapa, naogopa sasa hivi ni usiku tusitibuane. Ningewaambia ninyi wenyewe hapo, ninyi wenyewe hapo mlivyokaa hapo. Wengine hapa washaanza kusikia kama wanatetemeka. Akiitwa Yesu njoo. Njoo. Akaridhia kuja, tutafika saa 12 hapo. Ukimwambia mtu ondoka, anakuambia subiri. Ndo yale Paulo akafuliza kuongea. Paulo akiwa amejazwa roho akafuliza kuongea mpaka usiku wa manane, na kijana aitwaye Eutiko akapitiwa na usingizi, mwingine yule amelala. Watakaovunja mashingo wengi tu. Usi jirani yako mwambie Yesu akubariki. Viti kama vinapungua, wale wanaoingia wasaidie wakae upande ule. Dada mnaoingia mkae upande ule. Bwana Yesu asifiwe. Mlioko mtandaoni hatuko peke yetu sisi hapa, tuko wengi. Nadhani peleka kamera huko wawaone. Maana inaweza hii semina ya usiku haina watu. Wapo wengi. Wangapi mnanielewa kwa leo? Na ni wangapi mlikuwa mnamtafuta leo? Mkiri Yesu kwanza. Kama humjui Yesu, achana na habari za kutafuta roho. Na theolojia imewadanganya. Yaani hapa mlikuwa mnataka nianze kuambia alikuwepo, yaani niwasomee mistari. Ni mkakati wa kuwapotosha msikae na huyo Yesu ipasa. Haleluya. Pastor, umenielewa? Mifano ni hapa, mmenielewa? Uko huru. Mpe maiki aulize. Ukiuliza wewe peke yako mtandaoni hawatakusikia. Karibu uliza.
Tunaomba kesho nyumba hii ifungwe taa nyingi, tunapata giza tukiingia huko. Karibu.
Niulize jambo moja ya kwamba kuna hili swala huwa linasumbua sana watu tunapobatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Uliza.
Sasa hilo limekaaje hapo?
Kwani ukikuta watu wajinga na wafanyaje kama wakiwa kwenye wajinga? Paulo anasema nilipokuja kwenu sikusema na ninyi kama watu wenye ufahamu, nilisema na ninyi kama watu wa wapi? Wa mwilini, ili kwamba nimpotee Kristo kanisa safi. Usimbatize mtu kwa jina la Yesu aliyezoelea kwa jina la Baba na la Mwana na Roho, hatapokea. Tunapokuwa tunabatiza watu tunadili na imani. Mmenisikia? Ni makosa kwenda kwa wajinga ukawaambia mambo ya waerevu, hawaelewi. Waambie mambo ya wajinga hayo hayo wakuelewe. Taratibu taratibu wanavyokuelewa. Na ndio maana hatubatizi mtu akiwa mchanga. Watu wabatizwe wamekomaa. Kwa mfano sisi tunapokuwa tunabatiza, wangapi mnafahamu tunavyobatiza sisi tunapokuwa tunabatiza watu? Naomba uje mashauri. Huu ni mfano tunaotumia wakati wa kubatiza. Tukiwa kwenye kisima cha maji, mimi si mchungaji, sorry, na huyu si mchungaji. Nikienda kumbatiza huyu, siwi mchungaji tena, na huyu hawi mchungaji. Tukishakaa kwenye maji tunaangaliana hivi, mimi na huyu ni ndugu sasa. Kwa hiyo nitamwambia ndugu yangu Mashauri, Bwana Yesu asifiwe. Ataniitikia amen. Kamwambia kaka yangu katika Kristo, mimi nimepewa idhini ya kukurejesha kwa Kristo. Kukurejesha, swali langu moja, uko tayari kuungana nami kama ndugu katika kumcha Bwana? Sasa sio wote wanaambiwa neno. Tukiwa kwenye maji kila mtu ana neno. Hatuwezi kubatiza watu kwa mfumo mmoja. Kuna kila mtu kwenye maji yale ana mfumo. Ninyi nyote hapo kila mtu ana karama yake na kipawa. Tunapokubatiza kwenye yale maji tunafufua vile vipawa, tunafufua zile karama. Mjenzi na muimbaji ni wale wale? Hapana. Kwa hiyo nitamweleza ndugu yangu, mimi nimepewa idhini ya kukupeleka kwa Kristo. Sasa kama ni wa kawaida ambaye nikisikia moyoni kwamba bado hajakomaa na imani yake namfahamisha kuhusu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nitasema na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana Roho. Namaanisha mtu, ila nikiwa nabatiza sauti ya shangwe, utasikia nachokiongea. Nitasema ndugu yangu, na uzika utu wa kale. Utakapolala huko kwenye kaburi lako, ukifufuliwa leo, ufufuke katika upya wa nini? Lakini kabla mimi sijakuzika, ni mambo gani wewe mwenyewe unatamani ukifufuka ufufuke? Utaniambia nataka niwe mhubiri, nataka niwe na mke, nataka niwe na mume, nataka niwe na gari, nataka niwe na huduma kubwa. Na mimi kwa uaminifu na wasaidizi nionao, na kuzika katika maji haya, fufuka katika upya wa nini? Kwa sababu siruhusiwi kukuzika nikakuacha juu, wala nywele, maiti yoyote haiachwi mikono juu. Kwa hiyo nakuzibiria kabisa. Alafu nafanyaje? Nikishakufufua namwambia Yesu. Kwanza sijui kama nitakufufua. Yaani mpaka unafufuka umeshaanza kunena kwa lugha. Wote hawa, wote hawa, hawa wote. Huyu alikufa kabisa. Yaani huyu alipobatizwa tena wewe ndio usiongee. Maana wewe ulipozikwa kwenye maji hata ulivyotokaga hujui. Yaani kuna watu wakizikwa kwenye yale maji, kwenye yale mpaka atoke huko kwenye kisima hicho cha maji. Wengine wanakutandika ngumi. Nimeona watu wanawaroweka. Wanawaroweka kabisa. Kwa hiyo rafiki, mara zote natamani kubatiza kwa jina la nani? Ila ni nani unayembatiza? Paulo anasema aliyekutwa mtumwa Ampokee Yesu katika utumwa ule. Kilichotuleta hapa ni nguvu za Roho. Kuna mwingine mwenye swali kabla sijaendelea? Mumenielewa kidogo? Kuna watu mmemwelewa Roho Mtakatifu. Ni nani jina lake? Yesu. Kama huwezi kumuita Yesu, basi ita Roho wa nani? Wa Mungu, ama Roho Mtaka, ama Roho wa Yesu Kristo. Wangapi mmeelewa? Si mko humu ndani? Simameni chini. Kamera yako sogeza pembeni hapo rafiki, utashuti unavyoweza. Simameni tu, nyanyua mikono yenu hivi. Nyanyua tu mikono. Sasa hivyo viti ni vigeni, alafu hatuna hela za kununua vingine. Ndio mjue huyu mnayemtaja anaitwa Yesu. Nitawaomba mnyanyueni mikono yenu hivi. Amen. Nyanyua tu mikono mahala uliko. Baba, watu wako ni hawa hapa. Wamekuja kwa ajili ya jina lako. Na kwa kuwa wanakupenda, wameacha shughuli zao, nami ninakiri ya kwamba kwa utukufu wako wamekuja. Ili ni jina lako ulilowapa waitwe kwalo, nami naliruhusu liingie ndani yao. Kila mtu aliyeko hapa, jina hili likiingia ndani yake, mabadiliko yatokee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na iruhusu nafsi yake mwenyewe aliyebadilishwa kutoka kwenye mwili na kuwa roho iingie ndani yenu. Pokeeni nguvu yake na pokeeni nafsi yake. Saidieni mama mchungaji anaanguka, saidieni watu wanaanza kuanguka, saidieni watu wanaanza kuanguka. Wasaidie watu, sio mmoja, msaidie watu walioko humu ndani. Roho. Sasa hapa ni shida nyingine, maana hata wewe unayekuja kumshika mwingine na wewe unataka kupokea. Yule dada kule, yule aliyemvaa, wewe mama wewe aliyepokea hapa Biblia, mnisaidie na wao. Mnakisikia kilichoko kwenye nyumba hii kwa sasa? Mnasikia? Baba, hawa ni wa kwako, na walitamani wanene, walitamani wakusikie. Shikeni watu, watumishi wa Mungu, shikeni hawa watu, tusaidie, muwakalishe wengine, muwakalishe tu chini. Humu ni mama, kaeni kwenye viti. Ninyi ukiona unazidiwa unaketi. Ni wakati wako Yesu kuwasaidia waliokuja. Wamama waliobeba watoto, muwatolee watoto migongoni. Yesu wangu. Wakina mama, toeni watoto migongoni. Watoto leteni mlaze madhabahuni hapa. Mliokaa kwenye viti, kama ukisikia kiti kinawaka moto kiache, kaa chini. Baba, saa imefika kwa ajili ya jina lako na utukufu ule ulionipa udhihirishe mbele za watu wako. Nimewaeleza wewe ni nani na ni nini unachokifanya kwao. Ombi langu ni moja kwako tu, jidhihirishe. Lazeni pale. Lazeni watoto pale madhabahuni. Sitaendelea kwanza. Huyo mama aliyevaa nguo ya huyo dada huyo aliyevaa sweta ina mistari meupe. Wewe hapo, wewe hapo. Naomba tu keti chini. Nachokisikia kwako ni kitu kingine. Walazeni tu, simrushe tu hapo watoto mnawabembeleza. We, umeambiwa utandike hapa. Umeambiwa kitanda hichi. Weka tu hapo chini, we nenda zako, laza tu chini vilie kama vinalia. Kinachoweza kunyanyuka na kutembea kiache kitembee hivyo hivyo. Laza chini tu, lazeni chini watoto. Wewe mlaze tu akae hapo hapo, kwani kuna shida gani? Nyanyua mikono yako mahala uliko. Baba, wewe weka katoto nenda. Kaache kanalia hivyo hivyo. Wewe nenda, acha katoto ketu hapa. Bwana wangu, kwa sababu ni ukuu wako na neema, Nahitaji neema yako. Nyanyueni mikono yenu mahala mliko, simama mbele za Bwana, na kwa sababu mkono wa Bwana uko mbele yako na mkono wa Mungu unakuja kwako, ninatangaza kila anayeitwa mchungaji na kila aliyebeba karama na roho ndani yake, aliyeko humu ndani ya nyumba kwa sasa, kama ana kalama, ana kipawa, ana neema yake, naliita jina la Yesu juu yako. Naliita jina la Yesu juu yako. Huyu mchungaji huyu msaidie, mwe karibu naye. Saidieni huyu mchungaji huyu anaanguka huyu msaidie. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, karama yako inuke tena. Saidieni huyo dada pala anaanguka. Huyo dada msaidieni, wa dada, watumishi wa Mungu. Wachungaji, laleni chini. Kama unashindwa unalala tu chini. Wewe usiendelee kusimama. Kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hizi ni huduma na huyu ni Bwana amekuja kwenu. Amekuja kuthibitisha kila alichokileta ndani ya nyumba hii. Mlioitwa muweze kupokea. Wale ambao mioyo yenu iko tayari kumsikia Bwana, jazwa. Huyu anavunja viti. Saidieni watu, walazeni chini. Aha. Saidieni watu, saidieni watu. Wale mnaoomba endelea kuomba, msiache. Mamlaka ya Bwana wa mbinguni, hili ni jina la Yesu kwenye maisha yenu. Ninaliagiza kwa mamlaka jina lake. Kule nyuma ninasikia nguvu ya Mungu kule nyuma inakwenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Msaidieni dada aliyevaa sweta huyo mweupe huyo, msaidieni. Saidieni, walazeni chini watu, walazeni chini tu. Wewe laza chini watu, wala msipate shida juu yao. Yesu wangu mwenye neema, ulinituma hapa kwa kazi hii ili neema yako iweze kuonekana kwa watu wako. Baba, wewe ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako, na ndo sababu tumekuita hapa. Pokeeni nguvu za Mungu ndani yenu. Pokeeni tena, pokeeni tena. Msaidieni mzee wa kanisa anaanguka, fanyeni haraka, msaidieni mzee. Pokeeni nguvu za Mungu ndani yenu. Mkalisheni, huyu ni mtu mzima, mkalisheni chini. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, umeleta nguvu zako kwao ili wakujue na kukusikia. Watoto wadogo wako mbele zako kwa ajili ya kusudi. Nami kwa sababu ya kazi yako nimetenda haya ili watu wako wakujue. Yesu wangu, wajaze watu wako. Wengine walitamani wakusikie unavyozungumza, wakusikie, wakusikie Bwana. Gusa masikio yao, masikio ya watu wako hawa wanahitaji kukusikia. Nami natangaza kwa jina lako Yesu Kristo, neema iwafunike na ule uvumi kama upepo uliovuma siku ya Pentekoste, ukilileta jina lako na nafsi yako kwa watu, sasa ingie kwao. Huyo mama mlazeni chini, mkalisheni chini. Huyo mama alivaa nguo ya nani? Watumishi, yule huku, huyo mnene, huyo mweupe, msaidieni aketi chini, mkalisheni chini, atapiga viti hivi atavivunja. Baba, unastahili sifa na utukufu, na hii ni heshima uliyotupa kama Maranatha, na hii ni heshima uliyotupa kama sauti ya shangwe. Umetuita katika nyumba hii usiku wa leo tukujue, na ili tujue umetuita, na hii ndio ishara ya kwamba watu wako watajazwa. Wajaze uweza, wajaze. Msaidieni huyo dada, huyo aliyevaa nguo nyeupe huyo. Yule aliyevaa nguo nyeupe alijazwaga na Mungu akamwacha. Sasa ninasikia nguvu inakuja kwake. Pokeeni nguvu wanangu kwa jina la Yesu. Pokeeni uwezo wa mbinguni. Pokeeni lile jina la Yesu Kristo ndani ya miili yenu. Pokeeni kwenye mioyo mjazwe. Pokeeni tena uzao wa mioyo yenu ulete matunda. Pokea tena. Msaidieni mchungaji huyu. Patieni nafasi huyu mchungaji, moyo unamuuma kwenye kifua. Msaidieni huyu mchungaji. Msaidieni huyu mchungaji, msaidieni. Mkalisheni kwenye kiti kama ikiwezekana. Msaidieni. Baba, kwa sababu imekupendeza, na sasa malaika wako wako ndani ya nyumba hii. Sasa malaika wako wako ndani ya nyumba hii. Ninairuhusu ardhi waliokanyaga ijawe utisho, ijawe neema, ijawe mafuta mabichi yaliyokuleta duniani. Ule upepo uliovuma siku ya Pentekoste upite kwenye mikono yao. Wameinua mikono hii kuthibitisha wanalihitaji jina lako. Hata mimi Bwana nimeinua, ninahitaji utendaji mpya tena. Wajaze Bwana, wape neema na kibali, wape mafuta. Yeyote nasikia kuna mtu koo lake lilikuwa linasumbua koo.
Yesu anataka apite kwenye koo lile. Koo lililokuwa limezuiliwa na nguvu za giza, naliagiza koo lako liweze kutamka. Koo. Wako watu wawili makoo yao yalikuwa yanawasumbua. Makoo yalikuwa yanawasha moto unawaka kwenye makoo. Kuna kijana nimekuja naye anaitwa Meshak. Ninasikia nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Yesu Kristo inaingia ndani yake. Msaidieni yule kijana anaitwa Meshak, nendeni haraka msaidie. Pokeeni nguvu Meshak mara uliko. Huyu ni Yesu amekujia tena kwa ajili ya utukufu wako na utukufu wa jina lake. Jazwa Meshak, jazwa tena. Vijana wa kiume na wake, mkono wa Bwana wafunike tena, mkono wa mbinguni wafunike tena. Kama kuna vitu ulikuwa uvisikii na ni mchungaji uko hapa, naliomba jina la Yesu Kristo lije kwako ili kusudi la Mungu liweze kuwa bora na neema ya Bwana iwe nawe, usije ukapungukiwa. Yesu, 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 nimekuita kwa ajili ya kutukuza jina lako hapa. Sijakuita kwa ajili ya utukufu wangu mwenyewe, nimekuita kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na kwa sababu unatamani kuona watumishi wako wanakutumikia, kama kuna watu ni waimbaji wako hapa wana kalama za waimbaji, natamani Bwana jaza mioyo yao, wajaze tena. Kama kuna watu ni wafanya biashara na wako hapa, Yesu wajaze tena. Kama kuna watu ni wahunzi na ni mafundi, wengine madereva wako hapa, wajaze. Natamani vipawa vyao viinuke. Na katika jina la Yesu, amen, amen, amen. Yesu. Baba, masikio yao natamani ya kusikie. Masikio yao, masikio yenu yamsikie Bwana. Yule dada ambaye amevaa t-shirt nyeupe amekaa kwenye ukuta, nasikia masikio yake yanakwenda kumsikia Bwana. Masikio yako yamsikie Bwana wako, yule uliyekuwa naye tangu ubinti wako, sasa akujie. Jazwa binti yangu, jazwa, jazwa tena, jazwa. Mahala uliko kanyaga, nguvu za Mungu zipite pale. Ile neema uliyokuwa nayo ya kusikia na kuota na kuona irejeshwe. Yesu wangu, tusaidieni mweke viti waweze kukaa vizuri. Bishop, nenda kamguse mzee wa kanisa mikono wake wa kulia, umbariki kwa ajili ya uzao wa tumbo lake. Ukimgusa atakuzidi nguvu, atachemka hapa alipo. Mbariki tena, endelea kumbariki. Naisikia inakuja hiyo nguvu, endelea kumbariki. Endelea, naisikia, endelea. Endelea, naisikia inajaa ndani yake. Endelea. Endelea, naisikia. Naisikia inajaa ndani yake. Endelea tena kumbariki, mbariki, bariki. Bariki sana, endelea kumbariki, endelea. Endelea kumwazimisha Mungu kwa ajili yake na maisha yake na familia yake. Endelea tena kwake, endelea tena, endelea. Endelea kumwazimisha Mungu kwa ajili yake. Yesu. Nenda kamguse yule dada mwenye nguo yenye mistari mistari, yule mnene. Mama mchungaji, mshike huyo dada aliye mbele yako, na wakati askofu anamshika yule kule. Yes, mshike huyo mkono. Shika mkono yake tu na mkono mmoja weka kwenye shingo lake, kwenye bega. Na isikia nguvu ya Mungu inakuja kwao. Wow, wabariki tena. Endelea kuwapa neema. Huyo binti mnene mala uliko bishop atakuwa na nguvu nyingi, namsikia. Ile neema ya Bwana iwafunike. Nasikia moto wa mbinguni unapita mahala mliko. Yesu awatakase mwenyewe. Yesu uliyekuja kwetu ni kwa sababu unataka ujidhihirishe, na ili umelitenda kwa ajili ya kanisa letu la Maranatha. Maumivu yaliyokuwa yanapita kwenye miili ya watu wako yaondoke tena, yasiweko kwao tena, yasiweko.
Bishop, nenda kamguse mke wa mzee wa kanisa mikono yake miwili. Kamguse. Msaidieni huyo dada hapa, ataruka. Huyu ataruka. Huyo aliyegusa uso wake na uficha, mshikeni mikono. Zena, mbariki huyo dada hapo. Mshike mkono, mbariki huyo dada. Huyo mbariki Zena huyo dada. Mbariki. Mbariki mke wa mzee wa kanisa. Mbariki tena. Naisikia nguvu inaingia ndani yake sasa. Bwana kuinue binti yangu, mke wa mzee wa kanisa. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, ile neema na uzao wa tumbo lako na baraka na utukufu wa Mungu ukawe pamoja nawe. Yesu wangu, hiki ni kibali umewapa watoto wako. Pastor Ray, msimamishe huyo dada umbariki. Muombee mema na neema huyo dada yeye. Msimamishe umbariki. Msimamishe hapo hapo, shike mikono yake umbariki. Mshike. Wakati umemshika, watu wenye nguvu wawe karibu naye. Hiyo ni neema ya kumjua Mungu na kicho kikujie. Pastor, mkumbatie kwanza. Wow, hivyo. Wasaidieni, wataanguka wote wawili hao. Uliyevaa hiyo we dada simama. Malaliko. Unasimama na mtoto. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya binti yako. Uzao wa tumbo lake na maisha yake na uchaji aliyobeba. Kila mzizi uliokuwa nyuma yako, kwa kuwa Roho Mtakatifu aliye Bwana wangu amekuja kwako, viondoke. Mshikeni, mshikeni, mshikeni. Kweni karibu naye. Jazwa. Yaliyokuwa yamefungwa yafunguke. Neema ikufunike. Twende. Ikufunike tena. Yeye Yesu aweke makao ndani yako. Aweke makao. Naisikia nguvu inakujia. Naisikia nguvu ya Mungu inakujia. Naisikia. Tizama, naona malaika wanazunguka mahala uliko. Wanangu, nawasikia malaika wanaingia katika nyumba hii. Nasikia nguvu ya malaika wa Bwana wanaingia hapa. Nasikia nguvu ya malaika wanaingia hapa. Yesu, saidia watu wako. Pastor Ray, nenda kwa huyo mama anayetoa sauti, mguse mikono. Mguse mikono yake. Shika mikono yake umbariki. Yesu atukuzwe. Bwana apewe sifa sana. Mnaweza sasa mketi sasa kwenye mfumo wenu. Yule mdada amekaa kwa nyuma amevaa nguo nyekundu, sijui aje niliko. Yeye huyo huyo, namuomba aje niliko. Naiamrisha ardhi unayokanyaga kuja kwangu ijawe nguvu za Mungu wakati unatembea. Simama hapo hapo mama. Baba, wewe naye ni wa kwako. Nairuhusu kwa kuwa amesimama katika madhabahu ambayo malaika wako wanashuka kuhudumia watakatifu. Mvue vazi lililozuia asikusikie. Toka. Aya, mwachie. Achia. Achia ufahamu wake na ujuzi.